Sisi tumeona vituo vingi, vituo vingi vya kupiga kura, kura zimeharibika. Vijana wetu wa Tanzania wamepasua maboksi ya kura, wamechoma vituo vya kura. Nikuombe sana kwa kuokoa taifa hili la Tanzania, kwa kulinusuru taifa hili la Tanzania, kubali kujiuzuru. Huo ndio ushauri wangu. Mama Samia, kubali kujiuzuru hata kama unatangazwa umeshinda. Kubali kujiuzuru hata kama unatangazwa umeshinda. Ni kweli unatangazwa umeshinda, lakini ushauri wangu mimi ni kusii tena sana, Mama Samia, kubali kujiuzuru hata kama umetangazwa umeshinda. Mwambie mkuu wa tume, mimi nimekubali kuwaachia Watanzania nchi yao wafanye mchakato wenyewe, ikishindikana jeshi lichukue nchi. Wewe ni shahidi, uliona Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alivyosingiziwa au alivyopewa ile issue ya Richmond. Uliona mzee akaona kutokana na Richmond hii mimi sihusiki, nataka niwathibitishie Watanzania mimi nilikuwa mwema na mwenye mapenzi ya kweli na nchi yangu na Watanzania wenzangu. Ninawaambia leo ninajiuzuru waziri mkuu, ninauacha ili kuepusha ili soko lipite. Nami nikuombe mama yangu Samia Suluhu Hassan, kama kweli wewe ni Mtanzania na unawapenda Watanzania, inua mikono, salinda amri, sema leo mimi nimekubali kujiuzuru ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu katika marais wote waliopita awamu zote haijawahi kutokea awamu ya aina hii ya kwako mama. Naomba unisikilize. Mungu akusaidie na kuombea. Wakati mwingine unaweza ukawa umetengenezewa moyo wako kuwa mgumu kama wa Farao, ili uendelee kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza kufanya kazi, ili uendelee kuendelea mapigo ambayo Mungu anaweza kupiga nchi ya Tanzania kwa sababu yako. Ukisoma Biblia, wakati Musa anaenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa Misri, yako mapigo ambayo Mungu alipiga taifa la Misri kwa sababu tu ya kiongozi mkuu aitwaye Farao aliyefanywa na Mungu mwenyewe moyo wake kuwa mgumu. Yamkini Mungu amefanya moyo wako kuwa mgumu. Matukio yote haya yaliyotupata, watu wameingia hasara, watu wamepoteza maisha, damu zinamwagika, lakini bado unatokea mbele ya media na unaongea kabisa, unasema nashukuru tume ya uchaguzi kuweza kusimamia mchakato vizuri mpaka tena umeshinda na umekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Please, please Mama Samia, kwa kuiokoa Tanzania na kwa kuitetea Tanzania na kwa kuwapenda Watanzania, kubali kujiuzuru, achia jeshi nchi au rudisha nchi kwenye mchakato, mambo yaende sawa sawa ili uokoe taifa letu. Mungu akubariki kama utanielewa.